Za maisha yangu natamani, natamani kufanana nawe, natamani, natamani kufanana nawe, siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu, ushiriki, natamani kushiriki nawe, natamani, natamani kushiriki nawe, siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote za maisha yangu. Natamani kuongea kama wewe Bwana. Oh, njia zangu zifanane kama njia zako, siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani, natamani kufanana nawe, natamani, natamani kufanana nawe, siku zote, siku zote za maisha yangu. Haleluya, siku zote, siku zote za maisha yangu. Ni neema ya Mkombozi, ni neema ya Mkombozi, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, ni neema ya Mkombozi, neema, ni neema, sikustahili. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Neema, neema, ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Neema, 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 neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Oh, shukuru Bwana, shukuru Bwana, shukuru Bwana siku ya leo. Mwambie Bwana asante kwa neema. Mwambie Bwana asante kwa neema. Neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya jamii katika maisha yako, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante, natamani kutembea na wewe. Siku ya leo Bwana, neema yako tunatembea kwa neema, Wema wako, maana wewe ni Mungu. Oh, asante Bwana. We worship you, Father. We give you glory, Father. Oh, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, nimefanyika kuwa mwana, nimehesabiwa haki, ni neema.
Nimefanyika kuwa mwana,
Oh,
nimehesabiwa haki.
Siku ya leo
Nimefanyika kuwa mwana, na nimehesabiwa haki.
oh, Nimefanyika,
Nimefanyika kuwa mwana, na nimehesabiwa haki.
haleluya, Sema neema,
Neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili.
neema, Oh,
nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Neema,
Ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili.
siku ya leo,
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Nimefanyika
kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Oh Father, we thank you. Kama sio damu yako pale msalabani, hatungekuwa tumeng'ara jinsi tulivyo Bwana, hatungekuwa jinsi tulivyo Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa huruma zako Bwana. Father, we thank you, Lord. Lord, we thank you. We bless you, Lord, this evening, Lord. Oh, shukuru tu Bwana kwa neema, kwa vitu vyote ulivyo navyo, kwa ploti ulizo navyo, kwa watoto ulio nao, ni neema ya Bwana. Kuna wale ambao hawana hiyo neema siku ya leo. Father, we thank you. Tunakushukuru Bwana, hata kwa watoto wako kupita mtihani ni kwa neema ya Bwana. Asante Bwana siku ya leo Bwana. Father, we thank you. Lord, we thank you, Father. Asante Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe.
Mapenzi yako,
mapenzi yako
na
yatimizwe duniani kama mbinguni.
Oh,
jina lako litukuzwe.
Mapenzi yako,
mapenzi yako
oh,
na yatimizwe
haleluya,
duniani kama
Chochote tunachokifanya tumwambie tu mapenzi yako. Oh, katika maisha yetu, katika kazi zetu, kwa jamii zetu, tumwambie tu Bwana mapenzi yako tunahitaji. Bwana, ujidhihirishe ndani ya maisha yetu. Bila wewe hatuwezi, bila nguvu zako, bila neema yako Bwana hatuwezi. Bwana, jidhihirishe Bwana. Lord, we thank you. Bwana, mapenzi yako katika huduma wetu, mapenzi yako katika jamii zetu Bwana. Bwana, tusaidie, tudumishe siku ya leo kama mwanamume. Nisaidie Bwana kujua mapenzi yako na kutembea kwa njia zako Bwana. Father, we thank you Lord. We worship you Lord. We thank you Lord. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu Bwana. Asante kwa baraka zako Bwana. Tunakupenda mchana wa leo Bwana, umetutoa mbali, umetukirimia neema yako, umetununua kwa damu ya bei. Tuko hapa kulishukuru jina lako asubuhi ya leo, tukisema umebarikiwa Bwana. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu. Pale pale, pale pale, pale pale ndipo nimetulia. Pale pale, pale pale, pale pale ndipo nimejificha.
Pale pale, pale pale, pale pale ndipo nimetulia.
Nimejificha.
Pale pale,
Nimejificha.
Pale pale,
Chini ya msalaba.
Pale pale,
Nimejificha.
Pale pale,
Nimejificha Bwana.
Pale pale,
Chini ya msalaba.
Pale pale ndipo nimetulia.
Nimejificha.
Pale pale,
Nimejificha.
Pale pale,
Chini ya msalaba.
Pale pale ndipo nimetulia.
Pale pale, pale pale, pale pale, hapo nimetulia. Pale pale, pale pale, pale pale ndipo nimetulia. Nimejificha
Pale pale,
nimejificha chini ya msalaba.
pale pale, Pale pale ndipo nimetulia.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Piga Yesu makofi mazuri, maana ni mwaminifu. Lord, we thank you, Lord. Hallelujah. Father, we thank you, Lord. Hallelujah. Oh, asubuhi ya leo hapo ndio tumetulia Bwana. Oh, asante Bwana, maana unaweza. Haleluya. Wangapi tumefurahi katika uwepo wa Bwana? Ya mpige Yesu makofi mazuri. Wapi vigelegele, shangwe na vigelegele? Pigie Yesu makofi mazuri, maana anastahili sifa na utukufu, maana tukifocus kwake hakuna kitu ngumu kwake, maana yote inawezekana. Atajidhihirisha kwetu kama bado tutakuwa focus kwake, maana yeye ni mwaminifu. Haleluya! Shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Piga Yesu vigelegele jamani. Someone celebrate Jesus.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. From the book of Psalms, Biblia inasema ya kwamba every soul that has breath, praise God. Bwana asifiwe. Are you ready?
Amen.
Najua kuna baridi lakini nataka tu ujitingize kidogo. Fanya namna hii jamani. Twende namna hii. Hallelujah. Ambia jirani, can you do this way? Hallelujah. Turn to your neighbor, mpe high five. Turn to your neighbor, mwambie karibu sana. Mwambie Mungu anakupenda. Mwambie God loves you. Mwambie God anakupenda kabisa in the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alafu mwambie, ambie moyo wako mpe Bwana sifa. Bwana asifiwe. Are you ready? Are you ready? Hallelujah. Moyo wangu Sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Moyo wangu, moyo. I want the church to sing.
Sifu Bwana, sifu Bwana siku zote.
siku zote, Haleluya, haleluya, Moyo wangu, haleluya,
Haleluya, haleluya. Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana
sifu Bwana, siku zote,
siku zote.
Haleluya, haleluya, Wapi vigelegele kwa Yesu?
Haleluya, haleluya.
Twende jamani, cheza Yesu Bwana pole pole. Haleluya, weka namna hii mikono jamani, tunaenda, twende. Haleluya, tunaenda kushoto kulia. Toa baridi jamani, toa baridi jamani. Haleluya. I one, two. Haya, ya, ya, ya. Moyo wangu,
Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana
sifu Bwana, siku zote,
siku zote. Haleluya, haleluya.
haleluya, Moyo wangu,
Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana
haleluya, Bwana, siku zote,
siku zote.
Haleluya, haleluya, Moyo wangu,
Haleluya, haleluya. Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana
sifu Bwana, siku zote,
siku zote.
Haleluya, haleluya, Imba, imba,
Haleluya, haleluya. Imba, imba, anaweza, anaweza.
Imba, imba,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
shangwe, anaweza, Imba, imba,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
shangwe, anaweza, Imba, imba,
Imba, imba, anaweza, anaweza.
anaweza, Moyo wangu,
Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana
haleluya, sifu Bwana, siku zote,
siku zote. Haleluya, haleluya.
haleluya, Moyo wangu,
Moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana
haleluya, sifu Bwana, siku zote we,
siku zote. Haleluya, haleluya.
anaweza, Moyo wangu,
Moyo wangu,
moyo wangu we, sifu Bwana, siku zote,
sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya.
Twende jamani, twende, twende. Haleluya. Twende jamani we. Wapi vigelegele kwa Yesu?
Haleluya.
Twende jamani.
Ai. Ai.
Haleluya. Wapi vigelegele? Twende jamani. Haleluya. Ndiye Bwana.
Jamani, tafuta jirani, tafuta jirani jamani. Are you ready? Ambia jirani, are you ready?
Yeah.
Doze, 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 doze. Tafuta jirani, twende. Twende. Twende pole pole. Hallelujah. Are you there? Are you there? Hallelujah. Unashuka kidogo tu. Twende.
Alishuka kidogo.
Shuka kidogo. Ai. Unashuka kidogo. Ai, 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 ai. Salimia jirani yako, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Jirani yako, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Jirani yako, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Salimia jirani yako, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Jirani yako, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ekele, ekele. Ekele, ekele. Ekele, ekele. Tafuta jirani mwingine wewe. Tafuta jirani wa kushoto huyo. Tafuta jirani twende. Ai. Salimia jirani yako we, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Salimia jirani yako we, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Salimia jirani yako, Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ekele, ekele. Yo, yo, yo. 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 Angalia jirani yako wa nyuma huyo jamani. Mwambie jamani twende. Angalia twende. Haleluya. Shika jirani yako mkono jamani. Tunaenda namna hii. Tafuta jirani. Twende. Haleluya. Mwambie tu. Sema wa moyo. Twende. Sema wa moyo. Ekele. Ekele, ekele. Shuka chini, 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 shuka chini we, shuka chini we, shuka chini we. Shuka chini twende we. Twende. Teremka, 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 teremka. Twende pande kidogo jamani. Panda, panda, panda. Panda, panda we. Wewe, wewe. Wewe Yesu, wewe. Wewe, wewe Yesu. Panda. Twende. Ai. Ai, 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 ai. Kile, kile, kile. Tunaenda kushoto kulia. Twende. Weka mikono yako namna hii. Mikono yako jamani. Tunaenda kulia kushoto tunaenda. Ai, one, twende. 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 Twende we. Kushoto we kulia. Kushoto we kulia. Kushoto kuna baraka. Kushoto we kulia. Kushoto we kulia. Twende namna hii. Unainama kidogo. Twende. Twende. Ai, shika tena namna hii jamani. Weka mikono yako jamani namna hii. I want you to dance for the Lord. Hallelujah. Unashika namna hii. Unaweka power kidogo na weka power. Weka energy. Tunasema energy. Ai. Energy, energy. Energy, energy. Energy ya Yesu, energy. Energy ya Yesu, energy. Energy ya Yesu, energy. Energy ya Yesu, energy. Sijakuona ukiweka energy ya Yesu jamani.
Chako kwa mkono, tunamalizia namna hii. Weka kitambaa chako cha mkono. Hallelujah. I want us to celebrate Jesus. I want us to celebrate Jesus. Are you ready? We are going to jump for Jesus. We are going to jump for Jesus. Sikia tu muziki wa Yesu jamani. Twende. Twende. Ai, 1, 2, 3, 4, twende. Sikiza. Twende. Peperusha mikono yako. Hallelujah. Twende. Come on. Twende. Wapi vigelegele kwa Yesu wewe? Haya haya. Hallelujah. Twende. 2, 3, 4, twende.
Yesu nanga.
Ay, 1, 2, 3, 4. Celebrate Jesus. Hallelujah. Wapi vigelegele kwa Yesu jamani? Hallelujah. Tusiketi, tusiketi kwanza. Hallelujah. Are you ready? Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nataka uambie jirani, nataka uambie jirani. Jirani, are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Mungu wangu we.
Mungu wangu wewe wa ajabu.
Mungu wangu, Mungu wangu we. Mungu wangu we. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Twende. Eh, Bwana. Ngai wakwa we. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa we. Hallelujah. Wako we. Come on. Eh, wa munene we, munene we. Wa munene we. Hallelujah. Ay, twende na mwisho. Wapi vigelegele kwa Yesu jamani? Ai. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa we. Hallelujah. Ngai wakwa we, magegania. Wapi vigelegele kwa Yesu? Hallelujah.
Amen, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tunaliinua jina lako. Tunasema ni asante, maana umekuwa mwaminifu kwetu Jehova, umekuwa Mungu pamoja nasi. Tuna kila sababu ya kuliinua jina lako na kutangaza ukuu wako na ufalme wako katika maisha yetu Jehova. Utukuke Jehova na uinuliwe mfalme katika ibada ya asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asanti kwa sababu ya ulinzi wako kuanzia Jumapili iliyopita na hadi sasa umekuwa ukitulinda Jehova. Tumeona mkono wako juu ya maisha yetu. Tunasema ni asanti kwa ulinzi wako Jehova. Pokea utukufu, pokea heshima, maana wewe ni Mungu pamoja nasi. Asante maana umekuwa pamoja nasi tangia asubuhi ya leo na hata katika ibada ya asubuhi ya leo tunaliinua jina lako tukisema ni asanti, umekuwa pamoja nasi Jehova. Pokea utukufu, pokea heshima, maana wewe ni Mungu. Asanti kwa sababu ya ibada ambayo imesalia. Tunaomba uwepo wako ukaendelea kuwa pamoja nasi, ukaendelea kuonekana katika maisha yetu, ukanena na mioyo yetu Jehova, ukanena na mawazo yetu Jehova. Tuko mbele zako Mfalme, tukinyenyekea mbele zako na ili kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo. Nena nasi Jehova, tuko mbele zako. Uinuliwe na utukuke Mfalme. Nakabidhi Pastor Charles mikononi mwako pamoja na nyumba yake, ulinzi wako juu ya maisha yake. Endelea kumuinua na kumbariki na kumpa hekima na maarifa ya kuongoza kanisa hili katika mapenzi yako Mfalme. Uinuliwe na utukuke pamoja na wachungaji ambao wako chini yake. Endelea kuwainua na kuwabariki. Asante kwa sababu ya uongozi wote wa kanisa hili ni mikononi mwako. Tamalaki juu yao na hata ukawaongoza na kuwabariki Mfalme. Kanisa lote ni mikononi mwako, kila mshirika. Endelea kutuinua na kutubariki. Endelea kutufuma pamoja na upendo wako Jehova Mungu wa Israeli. Tubariki Mfalme. Inua mioyo yetu Jehova Mungu wa Israeli. Ukakutana na mahitaji ya kila mmoja wetu kulingana na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu, pokea heshima, maana wewe ni Mungu. Endelea kutuinua na kutubariki, tunakugoja Mfalme. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen. Amen. Umkaribishe jirani yako ukimwambia Mungu anampenda. Na hakika Mungu anatupenda na upendo wake ni mkuu kwa ajili yetu na haupunguki, maana neno lake linasema ni hiyo ambayo ilikuwa jana, leo na hata milele. Hakuna siku ambao upendo wa Mungu utabadilika. Na nataka kusoma tu kidogo katika ushirika wetu, Bible study yetu, tuko katika kitabu cha Matthew, na nilikuwa nasoma katika Matthew chapter 5 verse 14 na ikanibariki. Nilikuwa naona neno la Mungu linasema, "You are the light of the world, a city that is set on a hill cannot be hidden. Nor do they light a lamp and put it under a basket, but on a lampstand, and it give light to all who are in the house. Let your light so shine before men that they may see Nimesoma tafakari, nisema mahali ambapo ama mahali ambapo ninatembea na mahali ambapo si na mtu yeyote ama hata natukuza Mungu, matendo yangu, kunena kwangu, kuna mtu ama kuna aibisha? Si utafakari na wewe utafakari ni nini ninawaibisha Mungu ama Mungu? Kulingana na neno lake linasema sisi tutamtukuza Mungu kwa matendo yetu. Si Mungu atusaidie na Mungu atubariki. Hilo ni tafakari la babu. Bwana Yesu atubariki sana. Nataka kuwakaribisha wote ambao wako katika online. Karibuni sana. Kanisa hili linawapenda watu wote na hata linawapenda watu wote na hata wageni. Kwa hivyo karibuni sana, na nataka kujua kama tuko na uwepo wa wageni asubuhi ya leo kwa ishara ya mkono, in case tuko na mgeni, kwa ishara ya mkono kama kuhudhuria katika ibada ya siku ya leo. Naomba tusimame tu tuwave kanisa na tutabarikiwa sana. Karibu sana. Asante, asante, asante. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wachungaji wa kanisa hili wanawapenda wageni sana na wanawakaribisha sana katika ibada. Karibu sana. Kuna hapo nyuma anaitwa Baba Faith, ndio huyo amechukua ibada, mtakutana na yeye alafu atawaonyesha vile kanisa letu linaendelea. Na in case kama hauna mahali ambapo pa kuenda kuabudu, tunakukaribisha sana ukaweza kujisikia katika nyumba ya Mungu, maana hapa ni nyumba ya Mungu, tunakuja kusikia neno la Mungu. Karibuni sana, Bwana awabariki. Nataka kukaribisha ushers wetu Na ili wakatuletea vyombo vya sadaka, tukamtolea Mungu wetu sadaka. Ushers, karibuni sana. Karibuni sana, na ili tukamtolea Mungu wetu sadaka. Karibu Waves of Joy kwa sababu ya wimbo.
Wema wako ni kila wakati na kila nyakati. Wema wako ni kila wakati na kila nyakati. Hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema, tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema, tunapopanda ni mwema, tunapovuna ni mwema. So wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema. Hey. Wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema.
Wema wako ni kama mchanga, siwezi kuhesabu. Wema wako ni kama maji yanayomiminika bila kukoma. Toa kinge ama sikinge, hayataacha kutoka. Hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema, tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema. Wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema, mwema, wewe ni
Sana Waves of Joy. Hakika mnakuwa wa baraka sana katika kanisa hili. Mungu awabariki. Ni paybill yetu ambao wako pesa zao ziko kwa M-Pesa ama wenye wako katika online ni 247247 471 361, 247247 471 361. Hiyo ndio paybill ya kanisa letu. Ukiweka hapo itafika na Mungu atakubariki sana. Nataka kumkaribisha Pastor Liz na ili atuletee mnenaji Pastor Charles wa siku ya leo. Karibu sana Pastor Liz.
Haleluya, Bwana asifiwe. Nipungie mkono wako ikiwa unaniona unaposimama kwa miguu yako, ili tukaribishe neema ya Mungu. Na neema ya Mungu siku ya leo imekuwa packaged katika mtumishi wa Mungu, our senior pastor Reverend Charles. Shikanisha mikono yako, unganisha mikono yako pamoja tunapolialika neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Karibu mchungaji.
Tukiwa tumesimama namna hiyo, nataka tuombe kwa sababu ya sadaka zetu na pia kulisikiliza neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako. Katika uimbaji wetu, waimbaji wameimba na kusema ya kwamba unatupenda sana, na kwa sababu ya upendo ulio nao kwa ajili yetu, Mungu ulimtoa mwanao wa pekee afe msalabani kwa ajili yetu. Nasi katika kupokea wito huo na kifo cha Yesu msalabani, tukayasalimisha maisha yetu kwake. Asante Mtakatifu kwa sababu pamoja nasi katika ibada yetu ya siku ya leo. Bwana, tunatamani kukuona, tunatamani kusikia kutoka kwako, tunatamani kubarikiwa na wewe, kwa sababu wewe tu ndiye unayeweza kuyabadilisha maisha yetu. Pamoja na hayo pia tumeleta zaka na sadaka zetu, tunaomba Bwana zikapokelewe na wewe katika kiti chako cha enzi, nasi tukapokea baraka kwa sababu ya utiifu wetu kwa neno lako. Bariki kila mmoja aliyenyosha mkono wake kukutolea. Naomba ya kwamba katika kuondoka kwake na kurudi kwake utambariki kwa sababu ya kulitii neno lako. Zungumza nasi siku ya leo, kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunaweza kuketi katika jina la Bwana. Amen. Karibuni sana katika ibada yetu ya asubuhi ya leo. Mungu ni mwema sana kwetu, na siku ya leo ana mpango mzuri kwa ajili ya kila mmoja wetu. Mama Precious hakutarajia kwamba ataitwa kuweza kumkaribisha mhubiri wa leo. Ninaamini ya kwamba mke wangu yuko pilka pilka za mkutano wa mama ambao utakuwa unafanyika hapa saa 8, na ndio kwa sababu pengine ameondoka, hayuko pamoja nasi katika ibada, yuko kwenye compound. Ninaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya. Pamoja na hayo pia tuna wageni ambao wametutembelea. Karibu sana katika ibada zetu. Kama alivyosema kiongozi wa ibada, dada wetu Ruth, ni kwamba tunawapenda wageni sana kwa mioyo yetu yote. Na ndio kwa sababu katika kila ibada tunachukua muda wa kuwakaribisha na kuwatambua wageni waliotutembelea. Asubuhi ya leo tumebarikiwa kuwa na wewe katika ibada yetu. Bwana akubariki sana sana sana. Pamoja na hayo pia tunawapenda sana wale ambao ni wa kanisa hili, washirika wetu. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuja katika ibada ya siku ya leo. You know, it has rained almost the whole night. Imenyesha usiku kucha. Na hata baada ya kunyesha hivyo hukuogopa baridi. Wewe umekuja. May God's grace reach you today. Hallelujah. Amen. Nataka kuleta neno la Mungu kwetu mchana wa leo katika jina la Bwana. Amen. The last time I was here, that is 2 weeks ago, tulikuwa tunazungumza kuhusu the pool of Bethesda. Na nikasema ya kwamba tutaendelea kutoka hapo, na kisha Jumapili iliyopita tuliweza kuwa na mgeni, kwa hivyo hatukuendelea. Leo ndio tunaendelea. Tunasoma kitabu cha Yohana, John chapter number 5, mahali tu tulikuwa tumesoma siku hiyo, Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka 15.
Na kwa sababu ya wewe ambaye pengine hukuwa siku hiyo, naomba nitasoma tu tena. John chapter 5 verse 3 to 15. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Wacha nianzie mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Wagonjwa aina gani? Vipofu, viwete, nao waliopooza wakingoja maji yachemke. Verse number 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji, na basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Nataka nirudie mstari wa 6. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akajua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Na Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Haleluya. Majuma mawili yaliyopita tulizungumza kuhusu mstari wa kwanza na tukasema ya kwamba katika mstari wa kwanza Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi ambaye Yohana katika kuandika hakueleza ni siku gani hii ambaye Yesu anaingia katika Yerusalemu. Lakini pia tukapitia zile sikukuu saba za Wayahudi na tukasema ya kwamba pana uwezekano ni moja tu kati ya hizo, japo Yohana haandiki. Pia wakati huo tulisema hivi ya kwamba Yohana anapoandika anachagua ishara ama miujiza saba kati ya miujiza mingi ambayo Yesu alifanya. Yohana anachagua saba na anaandika kuhusu hiyo miujiza saba peke yake. Na katika sura ya 30 mstari wa 21, Yohana anapoandika, sorry, chapter number 21 verse 30, Yohana anapoandika anasema hivi ya kwamba nimeandika haya ili muweze kuamini. I have written this that you may believe, ili tuweze kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Chapter number 20 verse 31, that is the verse. Anaandikia waumini, anaandikia kanisa, anaandikia watu ambao wamepata ushawishi kwa mafundisho ya Yesu. Na anapoandika anasema nimeandika haya ili tuweze kuamini. Na ninaamini ya kwamba hata miujiza ambaye anachagua kuandika, amechagua miujiza hii saba kati ya mingi ambaye Yesu anasema anaifanya ili tuweze kuamini.
Na Yohana mwenyewe anapoandika anasema mambo yote ambayo Yesu aliweza kuyafanya na kufundisha yangeliandikwa yote hayangetoshea katika kitabu kimoja. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo Yesu anaingia katika Yerusalemu, na Biblia inasema ya kwamba yeye anaingia katika mstari wa pili. Biblia inasema ya kwamba huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika, na hapo ndipo Yesu anapochagua kupitia katika mlango wa kondoo. And the other Sunday I took time kuelezea haya malango ama milango yote 10 yaliyokuwa Yerusalemu. Na katika kuelezea nilisema hivi ya kwamba every door is significant. Praise the name of Jesus. Kila mlango una maana kwetu. Kila mlango una maana na maana hiyo ni ya muhimu sana kama tunaweza kuielewa. Jina la Bwana lisifiwe. Na nikasema ya kwamba katika huu mlango ambao ni mlango wa kondoo, mstari wa pili, ndipo kondoo wa kutolewa dhabihu alipokuwa anapitishiwa. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akachagua kupitia katika mlango huo. Na Yohana anapoanza uandishi wake katika sura ya kwanza, wakati ambapo Yohana Mbatizaji anabatiza, katika mstari wa 29, Yohana anaandika na anasema hivi ya kwamba tazama mwanakondoo wa Mungu, because Jesus was the Lamb of God. Praise the name of Jesus. Na kwa hivyo wakati anapochagua kupitia katika mlango wa kondoo, anaingia kama mwanakondoo aliye tayari kutolewa dhabihu. Anaingia kama mwanakondoo aliyekuja kwa ajili ya kuwa dhabihu kwa ajili ya mwanadamu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Na nilizungumzia malango mengine na nikasema hivi ya kwamba kila lango lina umuhimu wake kwetu. Every gate is important to us. And the Bible says ya kwamba sisi ndisi Yerusalemu sasa. Na nikazungumzia hasa milango michache kwa undani sana. Nikasema ya kwamba kuna lile lango ambalo liliitwa the Valley Gate. Na nikasema ya kwamba hapo ndipo ama significance yake ama inaashiria mahali pa vita, the Valley Gate. Na unakumbuka wakati wa Daudi na Goliathi, wakati ambapo walitaka kumenyana, wakati Goliathi alipojitokeza alienenda katika valley na kuuliza pana mtu yeyote ambaye anaweza kuja. Niseme hivi ya kwamba katika maisha yetu kama Wakristo, many times we find ourselves in the valley. Tunajikuta katika uwanja wa vita, tunajikuta katika uwanja wa mapambano, lakini Biblia inasema ya kwamba sisi ni zaidi ya washindi katika Kristo atutiae nguvu. Hallelujah. That whenever you find yourself in a valley of war, whenever you find yourself in a warfare, remember, kumbuka ya kwamba Biblia inasema ya kwamba wewe ni zaidi ya mshindi katika Kristo akutiae nguvu. Hallelujah. Na hii inanikumbusha jambo moja wapendwa, ya kwamba wakati mwingine tunashangaa ni nani huyu anayeleta vita katika njia yetu. Yesu mwenyewe alichagua watu 12, na katika wale 12 vita ambavyo vilikuwa vikubwa and I'm saying this cautiously, vya kumalizia maisha ya Yesu vililetwa na mmoja aliyekuwa kati ya wale 12. Hallelujah. But Jesus never took him as an enemy. Hata Yesu alijua kabla hajafanya hivyo ya kwamba Yuda atanisaliti, Yuda atanipeana, Yuda ataniuza. Na hata Yesu alipojua hivyo, he still treated him as a friend. Ndugu zangu, dada zangu, many times we have treated people as enemies just because of a little thing they did to us. Hallelujah. Tumewatendea watu kama maadui kwa sababu ya kitu kidogo tu walichotufanyia. Pengine alikukopesha pesa kidogo, alikukopa na akashindwa kulipa. Mama Mwangi alituhubiria hapa siku nyingine na akatupatia mfano kama huo. Na Biblia inasema ya kwamba this is a valley gate. This is a valley gate. How do you behave when your valley gate opens?
Unafanya namna gani wakati lango lako la valley linapofunguka? Nilizungumza pia lango la tano wakati huo ambalo linaitwa Dung Gate, ama lango la, hiyo jina sitaki kutaja, Dung, eh? Dung. Ile pupu ya wanyama. Dung. Dung Gate. Na unajua katika Jerusalem walikuwa wanafuga mifugo, walikuwa na mifugo wengi, na kwa hivyo kulikuwa na kinyesi cha mifugo, na kila wakati kilistahili kuondolewa na kutupwa kule nje. There was a specific gate for that. Praise the name of Jesus. Palikuwa na lango maalum kwa ajili ya kuondoa kinyesi cha wanyama ndani ya lango. Na hata katika nyumba zetu ninajua ya kwamba kuna chafu na takataka ambazo huwepo, and if we don't throw them away, kama hatutaziondoa katika nyumba zetu, nyumba zetu huishia kunuka. Hallelujah. I want to believe pengine wewe ni kama mimi, hasa wanaume. Tulipokuwa vijana, wakati mwingine ukipika sapa, sana sana sapa, ukule, wakati mwingi chakula rahisi sana kupika inakuwaga ni either ugali ama mchele kwa vijana. Umepika chakula chochote kile, alafu baada ya kupika unaweka maji kwa hiyo sufuria na kisha unalala. Kesho unaondoka. Sapa, lunch, mara nyingi vijana wapatikanangi nyumbani lunch. Ataenda arudi jioni. Pengine jioni amealikwa mahali pengine ama ameangukia akakula supper elsewhere. Kwa hivyo hiyo sufuria haitaoshwa tena, atarudi kesho jioni siku ya pili, ama pengine pia akose, kulikuwa na kesha na akaenda mapema. Bwana Yesu asifiwe. Ama akamtembelea ndugu mwingine, wakanunua mkate na inakuwaga chai ya maziwa ama strong tea. Kwa hivyo tena siku ya tatu hakufanya hivyo. By the time anakumbuka ya kwamba kuna sufuria chafu ndani ya nyumba, ni siku 5 zimeisha, wiki inaenda kuisha. Na akiingia nasikia na hii nyumba ni kama iko na harufu, lakini nitaangalia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyumba ni kama iko kitu imeharibika hapa, lakini nitatafuta kesho. That is the same thing with our spiritual life. Ya kwamba panastahili kufungua dung gate katika maisha yetu ya kiroho. Ya kwamba kama pana takataka yoyote, kama pana uchafu wowote, tusipouondoa na kuutupa nje, tusipouondoa na kuupeana kwa Yesu, maisha yetu ya kiroho yanaanza kunuka, yanaanza kuharibika. There is a dung gate that must remain open and in use in our lives. Praise the name of Jesus. Hiyo ilikuwa hiyo Sunday ingine. Nikubalie niingie kwa ya leo. Dakika kama 30 tu alafu tumemaliza ibada. Hallelujah. Yesu anapokuja, anakuja kama mwokozi, anakuja kama mkombozi, na anakuja katika kisima hiki cha Bethesda. Na kisima Bethesda, kidogo, Bethesda maana yake tulisema ni the house of mercy, nyumba ya rehema, mahali pa kuhurumiwa, mahali pa kusaidiwa, mahali pa kuinuliwa, kwa sababu umehurumiwa. Na ndio kwa sababu wakati mwingine tunasema Mungu amenihurumia. Wakati tunasema Mungu amenihurumia, tunasema hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kinatusumbua na Mungu amekimaliza. Praise the name of Jesus. Na hivyo Bethesda ilikuwa ni nyumba ya rehema. Na nilisema juma hilo ya kwamba ilikuwa na maeneo tano ambayo Biblia ya Kiingereza inayaita five porches. Kiswahili inaita matao matano. Na haya matao nilielezea kwamba ni sehemu ambayo iliinuliwa juu kidogo, na kwa hivyo ikawekwa kivuli ama ikawekwa paa ili hawa wagonjwa, remember one of them has been there for 38 years, the one in question right now, amekuwa pale miaka 38, na kwa hivyo wamejengewa hata sehemu ambayo wanaweza kukaa, just in case the sun is too hot, you can rest there. Just because, I mean, in case it rains, you have a shelter there. Na kwa sababu ya jua, the intensity of the sun in that area, many times watu walikaa pale.
Na unakaa ukingoja ya kwamba kuna wakati malaika atashuka, na atakaposhuka atayatibua maji. Maji yatakapotibuliwa, ninatamani niwe wa kwanza. Hivyo ninaona kuna watu ambao hawakulala just in case the angel comes at night. Kuna watu ambao asubuhi walikaa macho sana just in case the angel comes during the day. Kuna watu ambao wakati mwingine hata walikaa karibu na ile birika just in case the angel comes. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia ya kwamba watu waliokuwa pale katika mstari wa 3 ni vipofu, viwete, waliopooza na watu ambao hali zao hazikuwa nzuri. Japo ilikuwa ni nyumba ya rehema, the house of mercy, the people that were there were not people that had a favorable condition. Na nikasema siku hiyo ya kwamba verse number 4 NIV inaruka, haiandiki. And wakati NIV inaruka katika maandiko, na nilisema ni scriptures ngapi haziko? 32, si ndio? 49, si ndio? 52 ni 49. Zote kwa jumla ambazo haziko kwa maandiko ni 49. 49 scriptures. Wakati ambapo King James inaruka kuandika, inakosa kuandika, mara nyingi katika Biblia yako atakuandikia hapo see footnote. Yaani pale chini tumekupatia hiyo mstari. Si kwamba ilirukwa tu completely. Wameiruka mahali inastahili kuwa, lakini wakakuwekea pale chini. Nataka nieleze kidogo leo ya kwamba inapokosa kuandikwa ni kwamba ni mstari ambao unaweza kusababisha utata. And therefore NIV version inaiondoa mahali inastahili kuwa na inaiweka pale chini. Kwa nini mstari huu unakuwa ni mstari ambao unaweza kusababisha utata? Because of something I mentioned the previous week. Ya kwamba katika Agano la Kale, malaika alipotokea, malaika alipojionyesha, malaika alipotumwa kutoka kwa Mungu, the Bible would always write the angel of God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mstari huu Biblia, okay, let me put it right. Biblia nyingi, tafsiri nyingi hazisemi malaika wa Bwana. In fact, the other Sunday tulipokuwa hapa, hapakuwa na Biblia hata moja ambayo inasema malaika wa Bwana. And therefore that leaves room for discussion. Ni malaika kutoka wapi huyu ambaye alikuwa anakuja na kutibua ama kuyatibua yale maji? Let me explain. Katika Israeli kulikuwa na wakati ambapo walitawaliwa na the Babylonians. Baada ya the Babylonians kutawala, kukawa na utawala wa Medo-Persia. Baada ya utawala wa Medo-Persia kukawa na utawala wa Greeks. Baada ya utawala wa Greeks kukawa na utawala wa Kirumi ama the Roman rulership. I'm talking about utawala mara nne ama tofauti tofauti aina nne. Na wakati Yesu anazaliwa, anazaliwa wakati wa utawala wa Warumi. Na hata hivyo Waisraeli walikuwa wanangojea Mesia atakayekuja awaondoe katika utawala wa Kirumi. And Jesus appears as the Messiah. Praise the name of Jesus. Yesu anapojitokeza kama Mesia, kuna cultures mbili ambazo ni predominantly reigning. Kuna culture ya Greeks na kuna culture ya Rome. Culture hizo mbili zinazopowekwa pamoja inakuwa inaitwa Greco-Roman culture. Ndio sasa inatawala. Katika culture ya the Greeks and the Romans. Sasa hapa ndio maneno iko, nisikilize kwa makini. In the culture of the Greeks and of the Romans, they had what they called the pools of healing or healing pools. Pool tumeitaja kwa Kiswahili? Birika, eh? Kulikuwa na birika za uponyaji na zilikuwa zinafanya kazi. Jina la Bwana lisifiwe. Na waliamini ya kwamba kuna malaika ambaye akishuka ndani ya hizo birika, muujiza unafanyika. Na miujiza ilikuwa inafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Katika Wagriki walikuwa na mungu wa uponyaji. In the Greek culture they had a god of healing. Na huyu mungu wa uponyaji alikuwa anaitwa Asclepio, mungu wa uponyaji. Nataka ushike haya maneno kwa sababu ni ya muhimu sana tunaporejea kwa hadithi yetu ambayo tunaisoma, ya kwamba wana mambo mawili hapa. Kwanza, walikuwa na visima ama birika za uponyaji. Pili, walikuwa na mungu wa uponyaji. Na kwa hivyo Biblia inaposema malaika alikuwa akishuka, this is not the angel from God. Hallelujah. Lakini hata hivyo miujiza bado inafanyika. The Bible says katika kitabu cha Mathayo 24 na mstari wa 24 na pia kitabu cha Marko sura ya 13 na mstari wa 22 ya kwamba katika nyakati za mwisho kutatokea, in fact I beg to read that one. Naomba tu nisome maandiko hayo ili tuelewe mahali ambapo tunaelekea. Matthew, nitasoma tu moja Matthew kwa sababu ni a repeat of the same. Matthew 24:24. Biblia inasema hivi: kwa maana watatokea, angalia hapo vizuri, watatokea. Biblia yako inatumia jina gani hapo? Makristo. Makristo. Kiingereza kinasema for false Christs and false prophets will appear. Na inamalizia kwa kusema ya kwamba, wacha nisome tu yote, na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Kiingereza kinasema and perform great signs and miracles to deceive even the elect. Kiswahili kinasema wapate kuwapoteza kama yamkini hata walioteuliwa. Haleluya. Sijui wewe unajua Kristo wangapi? Wacha tuachane na wale ambao unajua. Sijui kama unajua maana ya neno Kristo. Christ means the anointed one. And the Bible here inatuambia patatokea makristo. Meaning ya Kristo, the anointed one in the last days. Na hata watajaribu, kabla ya kujaribu, watatenda ishara kubwa kubwa, watafanya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na watafanya mambo ya ajabu, the anointed ones, but they are false, sio yule Kristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And therefore, tunapoangalia mahali hapa, tunaangalia the pattern ya utendaji wa muujiza katika birika hii. Na pattern inatuonyesha kama kweli ilikuwa ni birika ya rehema, kama kweli ilikuwa ni the house of mercy. The pattern will tell us, look at the people that are there. And last time I talked about it, watu waliokuwa pale, Biblia inasema ya kwamba ni vipofu, ni viwete, ni wenye mahitaji, ni waliopooza, wako pale. Na Biblia inasema ya kwamba malaika alipotibua yale maji, aliyekuwa wa kwanza kuingia kwenye yale maji alipona. And those miracles used to happen. Watu walikuwa wanaingia. Na yule jamaa ambaye Yesu anampata anapoulizwa, je, ungependa kupona? Anasema, unajua ni kweli watu wanapona hapa, lakini mimi for the last 38 years, because the Bible says Yesu alijua huyu jamaa amekaa hapo kwa muda mrefu. Biblia inasema ya kwamba Yesu alitambua, na hata anapomuuliza ungependa kupona, Biblia inasema ya kwamba alijua huyu jamaa amekuwa hapa kwa miaka mingi. Hallelujah. I want to tell us today ya kwamba our problems, shida zetu, matatizo yetu si mageni katika macho ya Bwana. Even before we speak it to him, he already knows. Hata kabla hujamwambia tayari anajua, na anajua hata umekuwa na hiyo hali kwa muda kiasi gani. Anajua umekuwa katika hali hiyo kwa muda gani, and he knows. Praise the name of Jesus. Na leo Tunazungumza juu ya mwanakondoo wa Mungu aliyekuja kuondoa dhambi ya ulimwengu, aliyekuja kutukomboa kutokana na upungufu wetu, aliyekuja kutukomboa kutokana na matatizo tuliyo nayo. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Huyu muujiza huu ambao unafanyika unathibitisha ya kwamba hii haikuwa tu nyumba ya rehema, bali ilikuwa ni nyumba ya kupokea kile unachohitaji kama una uwezo, kama una watu ambao wanaweza kukusaidia, then you receive it. And that is not the grace of our Lord Jesus Christ. Neema ya Mungu wetu si kwa sababu tuna uwezo, si kwa sababu tuna watu ambao wanaweza kutusaidia. Neema ya Mungu inapeanwa bure. Uwe na watu wa kukusaidia ama usiwe na wao, unapokea neema hii ya Mungu bure. But one thing that is common between this man and us, kitu kimoja ambacho ni sawa sawa kati ya huyo na sisi ni kwamba Mungu anajua yale ambayo tunapitia. Anajua hata tumeyapitia kwa muda kiasi gani. God knows. Yesu wetu anajua. Hallelujah. And today as we talk, there are many Christs and many false prophets. Jina la Bwana litukuzwe. Jana usiku nimepigiwa simu na mtu, na huyu mtu hujiita nabii. Look at the message. Aliponipigia akaniambia, Pastor Charles, mimi nina ujumbe ambao nilipewa kwa ajili yako, na mimi sipeangi kila mchungaji ujumbe ambao nimepewa na Mungu, kwa sababu wengine wanaubishi sana. Nikamwambia ehe. Kaniambia nilipewa ujumbe wako na Mungu, and by the way, can God send to you and then you refuse to go? Ati kwa sababu kutakuwa na ubishi. So nikaweka question mark. Nimepewa ujumbe wako ya kwamba huku nje kuna watu wengi sana watenda dhambi ambao wanakungoja uende ukawahubirie. That looks very good. Wanaokungoja uende ukawahubirie. Na Mungu amenionyesha ukiwa na crusade kubwa sana na ukavua samaki wengi sana. Praise the name of Jesus. Nikamwambia aha. Akaniambia na sasa ninataka tu kujua kanisa yenu huwa mnafanya crusade. Aha. How do you answer that one? ECC huwa mnafanya crusade? When was the last time you did one? Hallelujah. Nikamwambia huwa tunafanya. Akaniambia sasa Mungu ameniambia uanze kuenda nje. And I was like, okay. The Bible already tells me in Matthew 28, go you therefore into the whole world. Yawezekana kweli tukue tumelala, ndio nimeuliza mara ya mwisho, but hivi ndivyo manabii, sitaki kusema huyo ni wa uongo, wa uongo huanza conversation na wewe. Hivi ndivyo wanavyokuingiza kwenye box, ya kwamba watakuambia kitu ambacho utaona na hii ni kama ni kweli, ni kama Mungu alisema. I'm not refusing whatever he told me that God had spoken, but I'm also not believing it very fast, as fast as you may think. Siamini haraka haraka tu hivyo, lakini sikatai ya kwamba Mungu anaweza kuwa alizungumza, lakini hata hivyo Mungu ashaniambia katika kitabu cha Mathayo. Haleluya. Ninasema katika nyakati hizi za mwisho watu watatokea manabii wa uongo, watatokea makristo wa uongo. Na the most surprising thing, wapendwa, ni hili ya kwamba miujiza itafanyika katika mikono yao. Mungu, wacha niondoe na withdraw neno Mungu. Miujiza itafanyika katika mikono yao. But what is the source of those miracles? Chanzo cha miujiza hiyo ni gani? Unfortunately, tunaishi katika nyakati ambazo watu wanataka miujiza sana. Tunaishi katika nyakati ambao watu wanataka kusikia Mungu anasema nini. And therefore ukisikia kuna nabii amekuja, you even want to run very fast, uende ukasikia nabii anasema nini. Ukisikia kuna mtu anatabiria watu, utakimbia haraka sana uende ukatabiriwe. Ukisikia kuna mtu anasoma nyota ya watu, Mbio sana uende ukasomewe nyota. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Juzi tumekuwa na mke wangu na dada yangu. Na dada yangu akaniambia walikuwa wana rafiki yao ambaye alikuwa na mtoto mgonjwa. Na wakasikia nabii mmoja ametembea huko kwetu. Na wakachukuana wampeleke mtoto huyo akaombewe. And as she was speaking, nilikuwa ninaanza kuelewa mambo machache kuhusu imani yake. Alikuwa anaogopa sana yule nabii kwa sababu hamuamini. She doesn't believe. Lakini hata kama hamuamini, wana mtoto ambaye ni mgonjwa, na kwa hivyo wanasema kwa moyo wake, hakuniambia hivi, hii ni yangu. Kwa moyo wake ni kama alikuwa anajiambia, hata kama simuamini sana, lakini mtoto wetu apate uponyaji, shida iko wapi? He went. Walipoenda wakaambiwa kama kuna mtu ana matatizo aweke mkono juu. Wao wakainua mikono kwa sababu ya yule mtoto. Haleluya. Walipoinua mikono, kumbe ushers wako tu huko ndani. Ati wao wakingojea waitwe kule mbele wakaombewe, wanaambiwa kuna mtu karibu na wewe hapo atakuwekea mikono na utapokea muujiza wako. Na immediately wakaanza kuona watu wanawekea watu mikono. Aliniambia hivi, walitoka mbio. Walitoka mbio. Kwa sababu nimekwambia nilikuwa na deduce mambo kidogo kidogo kutokana na yale alikuwa ananiambia. It is that hawakuwa na imani na yule nabii. Na sasa alijua watakapowekelewa mikono, yawezekana the source of the powers that this prophet uses iwaingie. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuja mchana wa leo kusema hivi wapendwa, ya kwamba katikati yetu kuna watu ambao wameenda katika pool of Bethesda, mahali ambapo miujiza inafanyika, mahali ambapo malaika anatibua maji, but they have not questioned huyu malaika kwa nini hajaitwa malaika wa Bwana. Na hata wengine watajiita malaika wa Bwana, but Bwana yupi? Bwana Yesu asifiwe. There are people in churches today. Kuna watu katika makanisa hata leo wanaenenda katika makanisa yao, lakini wanapotaka muujiza hawaendi kwa mchungaji wao. Wana wachungaji wa kuwaombea miujiza na kisha wana wachungaji wa kuwahubiria. Kuna Bethesda nyingi, visiwa mabirika mengi ambayo yameanzishwa katika mji wa Eldoret, katika taifa la Kenya, and unfortunately most of us are running there. And even when Jesus appears, hata wakati ambapo Yesu anatokea, hatuamini ya kwamba Yesu anaweza kututendea, bali tungali tunafikiria, tunawaza ya kwamba sina mtu wa kuniweka kwenye kisima, sijapata mtu wa kuniweka kwenye kisima, kwa sababu kuna kisima ambacho kikitibuliwa ninapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tuna injili nyingi sana ambayo inahubiriwa, ambaye ni injili ya kupanda mbegu, visiwa ama birika ambazo zinangoja malaika atibue. Ninakumbuka miaka mingi tu iliyopita kuna mhubiri mmoja ambaye aliitwa Eldoret na wachungaji wa mji wa Eldoret, na alifanyia crusade 64 Stadium hapa. Alipofanya crusade 64 Stadium, alikuwa na bahasha zake very special, amezitengeneza, amekuja nazo. Kama unataka kuombewa, the minimum you could put in that envelope was 2000. Miaka mingi tu imepita, sitaki kuuliza wangapi walikuwa, lakini hiyo crusade ilikuwa 64 Stadium. Yule mgeni alikuwa ametoka Nigeria. Ninaamini kuna watu walikuwa nyakati hizo. Na mimi kuna duka nilikuwa nataka kukidiwa. Haleluya. Mbona umejimalizia hadithi na mimi sijamaliza? Nina duka nilitaka kukidiwa. Nikachukua bahasha. Mshahara wangu nyakati hizo ulikuwa karibu 4,000 5,000 hapo. 4,000 5,000. Kwa hivyo kutoa 2,000, ujue hiyo ni sacrifice kubwa sana.
Nikachukua 2,000 nikaziweka pale na nikapeana kwenye crusade. Na ile duka nilikuwa nauziwa 60,000. Na katika nilipotoa hiyo dhabihu yangu nikajua hiyo duka nimeishika. Lazima nitapata hiyo duka ni yangu kuanzia sasa. And surely nilipata hiyo duka. But baadaye nimerudi kuangalia na kuanza kufikiria, does God need me to give him so that he can give me something? Je, Mungu ananihitaji nikaweze kutoa mimi ambaye ninapata 5,000 nitoe 2 ili nipate duka? Na hiyo duka si ati atanipea free tena, bado nitainunua. Na nilipokuwa nasoma maandiko haya nikaanza kuona kuna mabirika mengi tu ambaye yapo leo, ambayo it looks like the house of mercy, inaonekana kama nyumba ya rehema, lakini kama huna mtu huwezi kupokea muujiza wako. Kama huna pesa huwezi kupokea muujiza wako. Kama huna watu wa kukushikilia huwezi kupokea muujiza wako. Karibu mwezi mmoja uliopita kumekuwa na tetesi katika vyombo vya habari ya kwamba Teacher Service Commission inauza barua za uajiri na inawapatia wanasiasa ambao wanazitumia kufanya siasa yao. Na kwa hivyo kama humjui mwanasiasa haupati. Wewe na mimi si wageni katika nchi ya Kenya. Tunajua ya kwamba hata wakati ambapo kunafanywa kuajiriwa kwa wanajeshi, people part with money, good money. Na hata imekuwa in the public domain. Kuna watu ambao wameshikwa kwa sababu walikuwa na barua fake ambazo pia wanaziuza kwa sababu kuna barua genuine ambazo pia zinauzwa. So it becomes difficult kutofautisha kati ya the genuine and the fake. Watu wanauziwa the genuine, wanauziwa the fake. If you have no somebody, if you don't have somebody, you cannot receive your miracle. Hivi ni baadhi ya birika ambazo tunazizungumzia, na ziko katika makanisa, ziko katika huko nje, katika ulimwengu wa biashara, ziko katika kila maeneo. Mabirika yameanzishwa. Wakati mwingine hata kuna mabirika ambaye yanatangazwa kwenye, sometimes I get very bitter. Unaweka station, a Christian channel, ama wacha niweke Christian in quotes, alafu unaambiwa tuma 1,000 tukutumie 10,000. And you are like, aje sasa? Hii ni channel ya Kikristo, lakini anataka uwekelee kitu ndio sasa tena akupatie. And many times, talk to people that have tried, utagundua ya kwamba walipowekelea, that was the end of communication. Nilikuwa napata ma SMS kutoka kwa mtu mmoja ambaye simjui na sijui alipataje namba yangu. Akaanza tu conversation na mimi. Mimi ni mtumishi wa Mungu na niko mlimani ninaomba, Mungu ameniambia 1 2 3 na sasa ninataka utoe sadaka, na anakuambia mpaka the figure ambayo unataka utoe. Wangapi wamewahi pata message kama hizo? Ati niko mlimani naomba na Mungu amenionyesha wewe na ameniambia. I mean, birika za Bethesda, birika za Bethesda. Watu wamekosa. In fact, Biblia inasema ya kwamba katika nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa. People have lost the love for one another. Ya kwamba hata akipata ujumbe kama ni kweli aliupata, anataka akulipishe ili akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeona katika vyombo vya habari, somebody comes, ni mhubiri mzuri tu, na leo mimi sijatumwa kuja kushambulia wahubiri, ni mahubiri tu mimi nahubiri. Ni mhubiri mzuri tu, lakini ana watu wamekuja na matatizo na wamekuja kuombewa. Alafu anauliza the congregation, nimsaidie huyu ama nisimsaidie? Ama wewe hujasikia vitu kama hii? Roho wa Mungu ananiambia sijui kuna nini na nini na nini. Alafu anageukia the congregation anauliza, nimsaidie huyu ama nisimsaidie? Nimtoe katika utumwa ama nisimtoe? I mean, Bethesda.
Visima ambavyo watu wanakimbilia. Watu wamekosa kumuona Yesu katika maisha leo na wanaanza kuona visima hivi. And unfortunately, watumishi wa Mungu pia nao wengine ambao ni wazuri sana wamejikuta wameingia kwa sababu wanahitaji pesa. Pesa sasa zinawaongoza. Mmoja alisema, ukinikuta kwa street usiniambie Bwana asifiwe, unaniharibia market. Mhubiri. Anointed men can be hijacked. Watumishi wa Mungu wazuri wanaweza pia kutekwa nyara na system za kiulimwengu, system za ulimwengu. Na wanapotekwa nyara wanaanza kucommercialize, wanaanza kufanya uchumi na vipawa ambavyo Mungu amewapatia. Wanaanza kufanya vipawa ambavyo Mungu amewapa vitega uchumi. Praise the name of Jesus. Wanaanza kucommercialize ya kwamba ili uombewe unatoa kiwango fulani. In fact, a few years ago kuna jamaa walikuwa na act katika Sayare TV, na jamaa hao walikuwa ni kutoka tu hapa Eldoret, na walikuwa wana act na kusema hivi katika kuact kwao ya kwamba wewe unapoenda unaulizwa muujiza ambao unataka, aina ya maombi ambayo unataka. Kuna maombi ya kawaida and then kuna maombi special. Sasa ile ya kawaida wanakuitisha pesa kidogo tu, lakini kama unataka maombi special unaongeza kiwango. Wanadamu tumefanya mabirika ya Bethesda kila mahali. And unfortunately waumini tumejikuta tunaingia katika visiwa hivyo. Tunaingia katika visiwa hivyo. Biblia imesema ya kwamba there will be anointed men, false Christs, watu ambao wana upako, na Biblia imetuhakikishia kwamba miujiza itatendeka katika mikono yao. But I want us to look at the pattern. Angalia pattern ambaye inafanyika, ile ile miujiza ifanyike. Kama ni rehema za Mungu, rehema za Mungu hazina malipo. Rehema za Mungu hazitegemei kama wewe ni wa kwanza ama wa mwisho. Rehema za Mungu zinaposhuka, yawezekana uwe wa kwanza kufika kwenye madhabahu, au pia inawezekana uwe wa mwisho, ama pia hata usije kwenye madhabahu hapa na rehema za Mungu zikupate pale. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Wahubiri pia sisi, I'm preaching to us to you. Nimeisema vizuri kweli? I'm preaching about us to you. Inakaa vizuri kidogo sasa. But I'm also preaching to you so that you can know us. Ninakuhubiria wewe pia ili uanze kutufahamu wahubiri jinsi tulivyo. Kwa sababu katika hili shamba la Mungu false Christs have come up. Na Biblia imesema katika Mathayo 24:24 ya kwamba watajaribu kuwapotesha hata the elect. Praise the name of Jesus. Na sasa leo watu wanapo I'm talking about hijacking of gift, kuteka nyara vipawa, ya kwamba leo watu watafuata mahali watasikia ishara na miujiza zinafanyika. Mahali hapo utakuta watu wamejaa. Nilishangaa wakati ambapo one of the television stations ili expose mmoja kati ya wahubiri ya kwamba alikuwa anaweka tu kemikali fulani kwenye maji, maji yanabadilika kuwa red, na kwa hivyo anakuja nayo anakuambia na kuosha miguu, anaachilia ile chemical ndani ya maji, ile maji inabadilika kuwa red. Wewe ukitoka hapo unasema huyo mtumishi wa Mungu akikusafisha miguu, maji inabadilika inakuwa damu. Playing with the psychology of people. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii watu wanaiga ama wanajiundia miujiza ambayo ni non-existent. Mhubiri mmoja akasema ya kwamba pia akawa exposed. Watu wanakuja na ni watu wa timu yake. Mwingine amependua mdomo imeangalia kando ya kwamba mhubiri, nataka uniombee, sijui mdomo wangu nilifanya nini nini, mdomo ukapinduka, sasa nataka uniombee, na wanafanya sarakasi hapo, alafu yule mtu ananyorosha mdomo. Watu wanapiga makofi na kushangilia Bwana kwa sababu ya muujiza ambao si real.
And in the next service, katika ibada nyingine inayofuata, watu wanajaa kule kwa sababu walisikia katika hiyo ibada miujiza inafanyika. Wapendwa, nimekuja kusema kwetu tusifuate miujiza, tufuate mtenda muujiza ambaye ni Kristo Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. Let us follow Christ because he is the miracle worker. He is the true miracle worker. But I'm not refusing that other powers can also perform miracles. Kwa sababu mimi nikikataa ati hakuna nguvu ingine inaweza fanya muujiza, nitakuwa ninakanusha Matthew 24:24. Nitakuwa ninakanusha kitabu cha Marko 13:22. Kwa sababu Biblia imesema ya kwamba kutatokea makristo wa uongo, kutatokea manabii wa uongo na pia watafanya miujiza. Wapendwa, nimekuja kwetu kusema hivi ya kwamba tusiende kungojea katika birika ya Bethesda. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende kungojea. Huyu jamaa alikaa katika kisiwa ama birika ya Bethesda kwa miaka 38 until Jesus appeared, mpaka wakati ambapo Yesu alikuja. Na wakati ambapo Yesu alikuja, huyu jamaa hata hakutambua ni Yesu. Anapoenda na kuulizwa kule kwenye hekalu, nani alikuambia ubebe godoro lako? Anasema hata sijui. Because Christ has appeared and our eyes are blinded. Kristo ameonekana lakini macho yetu yamepofushwa. Nimekuja kusema hivi siku ya leo ya kwamba macho yetu yakaweze kufunguliwa, mioyo yetu ikaweze kupambanua, ya kwamba wakati ambapo mabirika ya Bethesda yanajitokeza tukaweze kuepukana nayo, tumtafute Kristo aliye mtenda muujiza wa kweli, miujiza itakayodumu, miujiza ambayo itabaki siku zote, miujiza ambayo italeta utukufu kwa jina la Bwana. Lakini tunapofuata Bethesda, miujiza itafanyika, but you have a cost to pay for it. Praise the name of Jesus. Yesu alilipia gharama yote ambayo tunahitaji ili tuweze kupokea muujiza wetu. Christ has paid the price. Na kwa hivyo Yesu anapomwendea yule mtu anamuuliza, do you want to be well? This guy starts giving reasons why he cannot be well. Anaanza kupeana visababu ni kwa nini haiwezekani yeye kuwa sawa. Anapoangalia anaona lazima niwe na mtu atakayenitumbukiza kwenye birika wa kwanza, lazima niwe na mtu. Na leo hii tumedanganyika na watu ambao wamejiweka kuwa manabii wa uongo, makristo wa uongo. Kristo ni kusema they appear anointed, wanaonekana wana upako, na kwa sababu ya kuonekana kwao hivyo tunawakimbilia, tunawafuata. Praise the name of Jesus. Tumfuate Kristo. Wakati ambapo Kristo anapojitokeza katika lango la kondoo, pana watu wengi tu mahali pale, but Jesus identifies this one man na kumuuliza, do you want to be well? Katika ibada yetu ya leo, yawezekana iwe ni wewe ambaye Kristo ana identify kati ya huu umati wote na anakuuliza, je, ungependa kuwa sawa? Je, ungependa kupona? Je, ungependa kuupokea muujiza wako? Can you listen to yourself what the answer you are giving? Jisikilize ni jibu gani ambalo unalipatiana kwa Yesu. Kwa sababu hata leo ninajua kuna watu walio hapa wana mahitaji mbalimbali. Kuna watu walio na magonjwa mahali hapa na wanangoja malaika atibue maji. Kuna watu walio na mahitaji ya kazi. Kuna watu ambao wana mahitaji ya kijamii. Kuna watu wenye mambo mbalimbali. Waliokuwa pale kwenye birika ya Bethesda hawakuwa na shida aina moja. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na viwete, kulikuwa na vipofu, kulikuwa na waliopooza, kila mtu na matatizo yake, just like we are today. Kila mtu ana jambo ambalo limemleta mbele za Bwana siku ya leo. All of us have something that we can take before God today. Hallelujah. And therefore, watu wanapongoja kile kisiwa kitibuliwe, viwete, vipofu wanapongoja kisiwa kitibuliwe, another pool shows up. Birika nyingine inajitokeza ambayo tayari imetibuliwa, ambaye haijalishi ni namba ngapi kuingia anayepokea muujiza, as long as we believe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Siku ya leo nimekuja kusema kwetu hivi wapendwa, ya kwamba Yesu yuko katika ibada yetu hii, Na ameingia katika lango la kondoo. The pool, I mean the gate of redemption. Mahali pa ukombozi, mahali pa kuweka watu huru. That is the gate that Jesus is coming in through. Hiyo ndio lango ambalo ameingilia, na anapoingia anakuuliza wewe, je, unataka kuwa salama? Je, unataka kupona? Je, unataka kupokea muujiza wako? Jesus is ready to do it for you. Are you ready to receive it from him? Yesu yuko tayari kukutendea. Sijui kama wewe uko tayari ama unaangalia ni nani atakayeniingiza, ni mhubiri yupi atakayeniombea, ni nabii yupi atakayeniambia mambo yangu. Are you ready for Jesus? Praise the name of the Lord. Tusimame juu katika jina la Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakutukuza. Asante kwa sababu ya ibada ambayo umetupa Bwana, na kwa neno lako ambalo umetuzungumzia siku ya leo. Neno lako limetuambia ya kwamba yule jamaa alikaa mahali pale kwa miaka 38 na alikosa mtu wa kumtumbukiza kwenye birika ilipotibuliwa. Lakini wewe ulipofika haukumuingiza katika birika ile, kwa sababu nguvu zako hazitegemei birika. Nguvu zako hazitegemei wewe ni wangapi kukabiliana nawe. Lakini Bwana, wewe ulimuuliza tu, je, ungependa kupona? Mchana wa leo katika ibada yetu Bwana, kuna watu ambao wamekungoja kwa muda mrefu. Yawezekana kuna wengine hata walienenda katika birika za Bethesda na hawakupokea muujiza wao kwa sababu walikosa mtu wa kuwatumbukiza. Wengine walikosa hata rasilimali walizoitishwa. Bwana, leo tumetambua ya kwamba wewe hauhitaji tuwe na mtu wa kutusukuma kwako, hauhitaji tuwe na rasilimali ili ututendee. Na siku ya leo Bwana, tunatangaza ya kwamba tunakungojea wewe. Siku ya leo tunatangaza ya kwamba Bwana, wewe tu ndiye Mungu unayeweza kutusaidia. Tusaidie, tuokoe, tukomboe. Kama pana mgonjwa mahali hapa leo, tunatumbukia katika birika ambalo ni Yesu Kristo. Kama pana mtu anahitaji leo, tunatumbukia katika birika ambalo ni wewe peke yako. Na katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba kuna mtu anayewekwa huru hapa. Katika jina la Yesu ninatangaza ya kwamba pana mtu anayepokea muujiza wake, kwa sababu wewe u pamoja nasi katika ibada hii. Wewe ulikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao teletele. Leo hii tunapokea uzima teletele katika jina la Bwana. Leo hii tunapokea baraka katika jina la Bwana. Leo hii tunapokea jibu la maombi yetu katika jina la Bwana. Na kuanzia hapa Bwana, ninatangaza ya kwamba patakuwa na ushuhuda mpya. Kuanzia hapa patakuwa na mtu atakayetangaza yale ambayo wewe umemtendea. Bless us my Lord. Bless us my Jesus. And glorify yourself in this place. Tusamehe mahali ambapo tulingojea birika itibuliwe na kumbe ulikuwa umetokea. Tusamehe mahali hata tulikuonyesha ya kwamba hatuamini ya kwamba unaweza, kwa sababu hatuna mtu wa kututumbukiza. Na kuanzia sasa tunatangaza ya kwamba Bwana, tunapokea kutoka kwako. We receive from you because you have come into our lives. We thank you, we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Tunaweza kuketi katika jina la Bwana.